Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana mwana HAS_BILLION, this is a good news kwa mara ya kwanza mara baada ya miaka miwili kuweza kupita. Unaambiwa kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady ameweza kuweka posti ya Diamond Platnumz, posti ya Nillan, posti ya mrembo wao Princess Tiffah kwenye akaunti yake ya Instagram. Na tunajua kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa hawana maelewano mazuri before, lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda mahusiano yao yanazidi kuwa makubwa zaidi, na wamepata pia airtime ya kuweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti zao za mitandao ya kijamii, na wamepata pia airtime ya kuweza kuona kile ambacho wamekiandika kwenye akaunti zao wote. Lakini ambacho sikutegemea ni kumwona mrembo wangu Zari the Boss Lady anaweka posti kwa social media platforms kutokana na baadhi ya kauli na maneno ambayo yalikuwa ameshapita kipindi cha nyuma. Na baadhi ya watu walisema kwamba hata siku moja hawezi akaja kumpromote Diamond Platnumz, na hata siku moja hawezi akaja akaonesha show off akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na haitoweza kuja kujitokeza. Sasa hiyo ni misemo ya wahenga, mimi nasema right now, kwa sababu yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa yameshatupiliwa mbali, maneno yote ambayo yalikuwa anayoweka yameshaondolewa mbali. Sasa hivi wamekaa pamoja, wana mahusiano mazuri, ni mahaba ya hali ya juu, na ukitazama of course namna ambavyo wameweza kuandika mpaka kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii, utagundua kwamba mahusiano yao hayana kulegarega, na tunaweza tusitegemee kuona yale baadhi ya maneno ambayo watu walikuwa wanayazungumza kwamba atajitokeza, atajitokeza, anajitokeza. Tunaweza tusije tukaona kabisa anajitokeza. Na kuna baadhi ya watu wanatuambia kwamba ile ndoa ambayo Diamond Platnumz alitangaza anytime T, tunaweza pia tukaishuhudia kuanzia muda na wakati kama huu wa leo. Ukipita kwenye akaunti ya mtandao wa Instagram ya Zari the Boss Lady, utakutana na mfululizo wa picha nyingi sana ambazo ameziweka kwenye akaunti yake hiyo ya Instagram. Na miongoni mwa picha ambazo ameweza kuzisogeza kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION, nami pia sina budi kuzisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, ni picha 10. Hesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10 ni picha 10 ambazo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram kuonesha kwamba hana mchezo, anahitaji kuyafanya mahusiano yarudi kwa kasi ya 4G, na amejipanga kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinabaki, yani 24/7 anahakikisha kwamba mahusiano yanakuwa ni mahusiano yale ambayo alikuwa anatamani kuyaona yanajitokeza. Picha ya kwanza, nadhani pia mwana HAS_BILLION unatazama picha zote kama ambavyo nimeziweka kwa ajili yako. Si unajua hii ni kwa ajili yako. Picha ya kwanza ni picha ambayo inamuonesha akiwa yuko kwenye pose, ambapo Zari, mtoto wake pamoja pia na Diamond Platnumz wamepose kwa pamoja. Kwenye hii picha anaonekana Diamond Platnumz akiwa amemshikilia Princess Tiffah, lakini pia anaonekana Zari the Boss Lady akiwa amemshikilia Nillan, na Nillan anaonekana akiwa amemshikilia pia Princess Tiffah, wakati pia Princess Tiffah ameweza kushare a good moment akiwa amemshikilia pia Nillan. Kwa upande wa picha ya pili pia wanaonekana wakiwa wametoka nyumbani na wameelekea uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuna uwezekano mkubwa kabisa labda kwenye hii video ukawa unaona picha kama zimechanganywa, Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kila picha ambayo naielezea nina uhakika kwa 100% umeitazama, kwa sababu ndo picha ambayo ipo ndani ya hii video. E bwana, kwenye picha ambayo wanaonekana wakiwa wameelekea uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, anaonekana Chibu Dangote akiwa amemshikilia mtoto wake wa kiume, lakini pia kwenye upande wa picha hiyo hiyo anaonekana Zari the Boss Lady akiwa amemshikilia mtoto wake wa kike, na kwa upande wa nyuma anaonekana pia binti mmoja ambaye pia imeonekana kwenye picha zote akiwa amemshikilia mtoto mwingine tena wa mrembo wetu Esma Platnumz aka Yuda. Na moja kati ya picha ambazo pia zimeweza ku break the internet, zikaleta mrejesho mzuri kwenye mahusiano ambayo pia wameweza kuyarudisha. Picha nyingine ambayo inaonekana ni picha ambayo wanaonekana tayari wakiwa wameshaingia uwanja wa Mkapa, wameingia kwenye fence ya juu, wanaingia ndani, na ndio picha pia ambayo wanaonekana wakiwa wanaingia. Kwenye hii picha bwana, anaonekana Diamond pamoja na Nillan.
Wamebaki wawili tu. Then kwa nyuma anaonekana Zari the Boss Lady, anaonekana mrembo wetu pia Princess Tiffah, anaonekana mrembo wetu mwingine pamoja pia na mrembo wetu mwingine mdogo ambaye ni mtoto wa Esma Platnumz, wote wakiwa wameambatana na wanaendelea na maisha kama kawaida. Na kwa upande wa picha nyingine pia ni picha ambayo inawaonyesha wakiwa wanapanda juu, yani wanaonekana wakiwa wanapanda kwenye ngazi kuingia uwanja wa Mkapa. Na of course pia hapa ni ndani kabisa ambapo mwana HAS_BILLION, kama umeitazama hii video vizuri, unaweza kupata airtime ya kuweza kutazama na kujua nini ambacho kinaendelea. So ni moja kati ya big time ambazo zimejitokeza wakati wanaingia kwa ajili ya kuishuhudia mechi ambayo ilikuwa inapigwa baina ya timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Nimeipata nafasi pia kuweza kuzitazama picha ambazo walikuwa wamekaa kule kule ndani, ambapo waliweza kuchukua siti ambazo zilikuwa zimefururizana. Zari, Princess Tiffah, lakini Nillan pamoja na Chibu Dangote wamekaa kwenye upande wa mbele, na kwa upande wa nyuma wameambatana pia na mashabiki wengine, lakini pia bodyguard anaonekana na yeye amekaa upande wa nyuma. So ni moja kati ya airtime pia ambayo nimeipokea na kuweza kuona kile ambacho amekiposti. Nikasema hiki ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION pia kuweza kukitambua kama ambavyo wao wameweza kukiweka. So hiyo ndio picha ambayo pia nimeisogeza kwa ajili yako. Picha sita ni picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anammiminia Zari the Boss Lady moja kati ya vinywaji vizuri. So ni mahabati pia kwa namna moja ama nyingine ambayo ameamua kuyaonesha kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Na kwa upande wa Zari kuna picha ambayo inamuonesha akiwa anafurahia mechi, lakini pia mwanae akiwa amemwekea kile ambacho huwa tunakipuliza mara nyingi kwenye mechi. Unajua kuna vitu ambavyo huwa vinapulizwa sana, vinatoa sauti sana. Nadhani wana HAS_BILLION wengi wamekuwa wakivitumia pia, lakini pia huenda ukawa unavijua, unaweza kuniambia kwa njia pia ya comment hapo, tajumuika na wewe and you know that like that way. So moja kati ya picha ambayo nimeipata, lakini picha ambayo inaonyesha mahaba ni picha ambayo inamuonyesha Zari akiwa anamuonyesha Diamond Platnumz kitu ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mimi niweze kuipata hiyo, nikasema hii ni moja kati ya picha ambayo inabidi imwendee mwana HAS_BILLION, na ni moja kati ya picha pia ambayo inabidi aifahamu kuanzia siku hii ya leo. And you know that ni lazima niisogeze kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndo sababu ya mimi kuhakikisha kwamba hizi story zote zinakufikia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kuna picha ambayo inamuonyesha Simba aka Lion akiwa amechuchumaa, na hizi picha zinamuonyesha akiwa amemweka Tiffah kwenye mguu wake moja, amemweka pia Nillan kwenye mguu wake mwingine pia wa pili, na kwenye hizi picha zote wako wanajumuika kwa pamoja na kuweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine. Na pia Zari, picha ya mwisho ni picha ambayo ameijumuisha na watu wote ambao walikuwa kwenye ile picha. Nakumbuka jana tulikuwa live na tutaenda pia live hapo baadaye, ambapo tutakuwa tunawasogezea zile update kubwa kubwa zaidi ambazo zimepata airtime ya kuweza kuwa hewani zaidi. So ni moja kati ya moment ambazo nimezipata nikasogeza kwa ajili yako, nadhani pia umeweza kuzifahamu. Kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady amepata airtime ya kuweza kushare picha za pamoja, na amesindikiza pia kwa caption ambayo ilikuwa inasomeka kama Parents Co-parenting hashtag family reunion. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipokea update ambazo zinakuwa zimejitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.